Hatua zaidi za kiuchumi.
Safi sana bana. Kasema hili inabidi mchungu tulitazame. Of course ilitokea weekend, lakini nikasema kwa sababu hatukuwepo hapa, acha tuliangazie. Si ulisikia kauli ambayo aliitoa kiongozi mkuu wa Iran?
Ayatollah Khamenei.
Khamenei, kidogo ilinishangaza. Nikasema kwaje tena? Mbona kama kuna mambo mapya yataka kuanzishwa hapa? Na hapo hapo utaunganishia kwanza ile ziara ambayo Trump anaelekea bara la Asia. Hebu tushambulie uelekeo wake upande ule. Ni moja eneo ambalo lilikuwa inaonekana si ushirika mkubwa sana, na upande ule ushirika wake unaonekana kuwa kwa Bwana Putin, lakini sasa anatanua wigo, anaingia upande ule.
Yes.
Utatuambia hilo. Alafu
Kwanza ni kwamba sasa hivi dunia nzima bato kubwa za kiuchumi zipo katika eneo la mashariki mwa dunia. Sawa, eh? Kwa sababu huku ndo kuna watu wengi. Unajua Ulaya, ukiangalia bara la Ulaya nzima lina watu milioni 700. Na wengi ni wazee. Marekani ina watu milioni 400. Lakini ukichukua China na India wana watu takriban bilioni 3 mpaka bilioni 4. Sawa, eh? Kwa Ulaya kimsingi hawana watu. Sasa fronti za kiuchumi sasa hivi ukitazama zimekuwa ni nchi za mashariki. Kuna watu wengi, rasilimali nyingi, ukanda wa kimkakati, utajiri wa kimkakati. Sasa vile vile imekuwa ndo maeneo ya fronti za kiuchumi kwa mataifa ya Urusi, mataifa ya China. Yaani bato kubwa sasa hivi ni Afrika na mataifa ya Pacific Ocean. Sasa ziara ya Trump ukitazama ni katika kusimika na kuendelea kujenga ushawishi wake katika eneo la Pacific Ocean, kwa sababu kuna mataifa mengi ambayo yanachipukia na yana nguvu kubwa za kiuchumi. Kwa sasa kutazama ziara yako ukitazama imekuwa ikilenga katika muktadha huo. Ukitazama vile vile kumekuwa kuna ziara kubwa ya Putin mwenyewe kaenda eneo la mashariki, kwa sababu ukitazama ndio mwelekeo mpya wa siasa za kidunia.
Kwa kama wanaligombania ile.
Kwenye diplomasia kuna kitu kinaitwa global power shift. Yaani kuhama kwa mamlaka ya nguvu za kimataifa. Dunia baadaye inatajwa kwamba hizi mamlaka, hii international order itakuwa inakuja kuamuliwa na mataifa ya mashariki. Sasa wenzetu ni wajanja, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakiwaza miaka 200 tokea sasa, wanakuwa wakianza kusimika mizizi mapema.
Mapema.
Kwa sababu kule kutazama ni mataifa ambayo kutazama yanataka mitaji, wanataka ushirikiano wa kimkakati wa teknolojia, wanataka watu
Ndio. Wao vitu vingine wanavyo.
wanavyo tayari. Kwa Marekani imekuwa akiziangalia hizo nchi, cha kwanza kuhakikisha kwamba kunakuwa kukaunta nguvu ya China, kwa sababu China ukitazama nani mjanja. China amezishika nchi nyingi za Asia ya mbali na nchi za Kiafrika. Afrika nzima ukitazama imepaka rangi. Yaani leo hii ukienda Afrika kama hakuna mradi wa China, hiyo sio Afrika. Utaona kuna miundombinu, sawa, kuna simu mwendo kasi, tazama.
Eti Sijui wapi.
Yes, yani China kuna nilikuwa nasikiza moja ya lecture moja juzi kuna chuo kikuu cha Yale University. Yule dada alikuwa anatoa kama muhadhara wa kiprofesa. Alipewa kazi kuitafuta, kutathmini nguvu ya taifa la China kwa Afrika. Alienda Ethiopia, Nigeria, si akaenda Uganda, alikuwa anatoa research. Anasema kwamba namna gani China inatumia utajiri wake wa misuli ya nguvu. Yaani kutumia fedha. Anakuja anawekeza, ana invest.
Alafu analeta watu wake.
Anachukua wanafunzi wenu, nendeni mkasome China. Vyuo vya Confucius hivi vimetapakaa Afrika nzima, lengo kusambaza utamaduni, lengo kujenga ushawishi.
Wa Kichina.
Kwa hiyo usishangae miaka 200 baadaye Afrika nzima tuko tunaongea Kichina.
Kwa sababu amewekeza huko.
Watu wamejipanga kaka.
Sawa, na hii kauli ya bwana kiongozi mkubwa pale.
Yes, kwanza Ayatollah Ali Khamenei, huyu ni kiongozi wa kidini. Sawa, eh? Huyu ni kiongozi ambaye amekuwa akiodhi vitu vitatu. Ni kiongozi wa kidini katika taifa la Iran, ni mkuu wa nchi, huyu ndo anamiliki majeshi, huyu ndo anaweza akatangaza vita.
Bwana kama mbwai we mbwai.
Yes. Lakini kule Iran kutazama, sawa, amekuwa akivisapoti vikundi vya Hezbollah, vikundi vya Houthi, vikundi vya Hamas. Sasa baada ya kuanguka utawala wa Assad, vile vile Iran wamekuwa inatajwa kwamba wamekuwa wakishindwa kupeleka usaidizi wa silaha kwa mataifa ya kwa kikundi cha Hezbollah cha Shia kule Lebanon, hata kikundi cha Hamas, kwa sababu silaha zilikuwa zinatoka Iran, sawa, sometimes zinapita huko Afghanistan, zinapita kwa Bashar al-Assad, amepinduliwa, ameondoka juzi tumeona.
Ndio tumeona
Kwa maana ni kwamba yule Elshara mtazamo wake sasa hivi umebadilika.
umebadilika, si kama vile ndio maana alisema bwana mimi huyu nataka asiwepo kabisa.
Yes. Ehe. Asiwepo kabisa. Sasa kuna Mashariki ya Kati inatajwa kama kuna hizo vita vinaitwa proxy. Yaani proxy Ni watu ambao wanapigana kwa niaba ya watu fulani. Sawa?
Bana, sisi tunaingia zetu vitani kwa sababu fulani.
Lakini kwa niaba ya watu fulani. Yani Israeli ni proxy wa Marekani, Hezbollah, Hamas, Houthi ni proxy wa Iran. Wamekuwa wakiunga mkono haya mashirika ya kimkakati. Sasa Iran unajua hawaamini katika uwepo wa taifa la Israeli kabisa. Wanaamini kwamba watu walikuja walituvamia, na hiyo ukitazama ilikuja baada ya mapinduzi ya mwaka 1979 ambayo yalimuingiza ule Ruhollah Khomeini, kiongozi ambaye anatajwa kwamba ni baba wa taifa la Iran mwaka 79.
Wamevamia.
Wakabadilisha siasa, wakatengeneza taifa la kidini la Kishia.
Wakatoka kwenye masuala ya kisiasa siasa.
Mwanzo walikuwa wana urafiki mzuri kabisa na Israeli kutazama na Marekani, mikataba ya kimataifa. Lakini baada ya mapinduzi mwaka 79 wakatengeneza taifa kubwa la Kishia.
Ya mwaka 79.
Lakini vile vile kutazama wote tulienda kituo cha utamaduni tukashuhudia.
Lakini tulienda mimi na wewe nakumbuka tulienda.
Shida ya Irani ni kwamba propaganda za kimagharibi ni kubwa kuliko uhalisia. Yaani wamekuwa wakifanya vizuri kuna maeneo mengi, teknolojia, kuna michezo, yes, utamaduni, lakini propaganda kimagharibi imekuwa ni kubwa dhidi ya nguvu yao.
Wako vizuri teknolojia, tulionyeshwa pale teknolojia nini kuliko ya kwao.
Ndio na tujifunze, watu wamekuwa wakiwekeza kule taarifa. Unajua ukiweza kudhibiti taarifa, unaweza kudhibiti mindset za watu. Ukiweza kudhibiti taarifa, unaweza kudhibiti akili za watu. Kwa hiyo walichofanya Marekani wao wameweza kudhibiti mindset. Unapoangalia hizi BBC, hizi channel za kipropaganda.
Yani michane mikubwa huko
Yaani propaganda ndio maana mimi nilitaka kusema hapa, nimwambia Sam kwamba yani hizi unajua hizi channel ukitazama wenzetu wapo very smart. Yaani kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanasambaza utamaduni wa kwao.
Wa kwao huko.
Yaani huwezi kusikia taarifa mbaya mbaya dhidi yao. Ndio maana ukiangalia kwa mfano CNN utasikia kwamba uvamizi wa Urusi. Unaona uvamizi wa Urusi. Lakini tazama
Zenye vyombo vingine hivyo.
vya Kirusi, operation kukomboa ukanda wa Donbas. Sasa akili ni ya kwako wewe. Lakini namna gani sasa watu wanapambana kune taarifa. Kwa hiyo sasa hivi kutazama imeibuka vita nyingine. Nani anaweza kutawala taarifa na kuweza kuwini ushawishi wa watu? Sasa hiyo nao soma siku nyingine namna gani propaganda zinapangwa. Alitufundisha nani? Adolf Hitler. Alisema kwamba ukitumia propaganda unaweza kuambia tu ni mchana kumbe ni usiku, na usiku kumbe ni mchana.
Kumbe ni usiku ukabadilisha kwa mchana.
Yes.
Lakini sasa huyu jamaa ameenda direct kwamba hamuelewi kabisa Trump.
Kabisa. Na wamekuwa ukitazama hata ukimsikiliza rais wao Masoud Pezeshkian amekuwa akipinga vikwazo vya taifa za magharibi. Wamekuwa wamesema kwamba wanaendeleza harakati zao za kupiga, za kurutubisha mabomu ya nyuklia. Na ukimtazama Imamu Ayatollah, nimemsikia juzi anasema kwamba wanasema kwamba eti walipiga Fordo Tehran kule Isfahan. Akanacheka, akasema nawashangaa sana. Inataja vivyo Irani vile vinu vya nyuklia walivihamisha mapema kabla Marekani hawajapiga kule maeneo yale Isfahan na kule Tehran.
Kabla ya mzigo haujapigwa pale. Lakini wakati mwingine mimi hizi hata siziaminiki. So inawezekana kwa ndio zile propaganda unazosema nimewahi kufundishwa na ni moja hivi ya masuala ya propaganda, kaona ese kama ndo mambo yenyewe hii.
Yaani kuna vita na ndio maana kuna vita watu kwa mfano wanaotangazwa sio halisi, wanakuwa wamefanya wamepunguzwa au wanaongeza kitu fulani
Unaweza ukapigwa kweli lakini usiwe so alisi bwana wapunguza, au wakati mwingine wakakuzidishia kwa sababu ya kitu fulani. Kwa nategemea yani bwana mzigo sasa hivi umekaja, sasa hapa tuongeze raia walikuwa wengi.
tuongeze
Ili kwa sababu ikae upande wetu Kwa hiyo saa nyingine inawezekana kweli walivitoa mapema au ilikuwaje bana.
ikayo kwa yote.
Hizo ndo mambo yalivyojiri kwenye ukanda wa kimataifa ambao tulikuwa tunauangazia, na hii tuliomaliza nayo ni weekend, lakini za kina nyinginezo hizi za uchumi na nini bila shaka umezifahamu, na Afrika Mashariki hapo kwa hizo nchi ambazo zimetajwa umesikia pia Mchungu akielezea namna gani mambo yamekaa sawa. Kuna swali moja ameulizwa, lakini wakati wangu sio mzuri sana. Kuna maswali kama matatu hapa. Swali la kwanza kutoka kwa Anisit Bashange, anaomba aulize, kwa hiyo Urusi haina ushirika wowote na nchi za Afrika? Kichwape anazo, na utagundua hata ile wakati wa kuonyesha majeshi yake na nini siku ya uhuru ile.
Anazo nyingi. Yes. Ndio maana sasa hivi kuna urafiki mkubwa kati ya Traore na Putin. Nenda kule ukitaka kujua sasa hivi Urusi mkakati wake amegeukia Afrika. Ukanda wote wa Sahel, wale wakina Goita, Mohamed Tishan, Ibrahim Traore, wote wamekuwa ni marafiki wa Urusi.
Ndio.
Yes.
Kuna nchi nyingi sana utakumbuka wengi walienda siku ile kwenye mapinduzi yake.
Walienda, yes.